Mtazamaji, unafahamu kuwa kwa kila watu 10 humu ulimwenguni mmoja anaugua ugonjwa wa kisukari, na katika baadhi ya nchi za Afrika kati ya asilimia 40 na 50 ya raia wake wanakabiliwa na tatizo la shinikizo la damu.
Hizi ni takwimu mpya kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO. Hapa nchini visa vya kisukari vinaonekana kuongezeka haswa katika eneo la Mlima Kenya.
Katika kambi ambayo iliandaliwa mjini Nyeri, mamia ya wakazi eneo hilo walijitokeza kupimwa kisukari na shinikizo la damu, huku madaktari ambao tuliweza kuzungumza nao wakisema kuwa wanashangazwa zaidi na idadi ya visa vipya ambavyo vinaendelea kusajiliwa kila uchao.
Na mwanahabari wetu basi kutoka eneo la Mlima Kenya, Carol Nderi, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Leo umati huu ulifululiza hadi kambi iliyotoa huduma ya kutoa mapimo ya bure ya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Wengi waliojitokeza ikionyesha bayana kuwa ni tatizo linalozidi kuwakabili Wakenya haswa kutoka eneo la kati ambao wanaandamwa mno na kisukari. Hapa katika hospitali ya Outspan Nyeri, moja kwa moja wakafika kutaka kujua iwapo wanaugua kisukari au shinikizo la damu.
We are among the leading in the country as per the statistics.
Visa vya kisukari vimeongezeka mno na kuwakanganya matabibu kama Dr. Macharia Kirohe ambaye ni mkurugenzi mkuu Outspan, akielekeza kidole cha lawama kwa namna watu wamechagua kuishi bila kuzingatia kanuni za afya njema.
I've been working in this region for now about over 20 years, and I can be able to compare what has been happening in the last one decade and what is happening now. And certainly the numbers has shot up.
Gishuki Mushiri kutoka hospitali ya wilaya ya Nyeri PGH anahimiza wazazi kuwa waangalifu, kwani hata sasa watoto wamo hatarini ya kuugua kisukari, huku waja wakishauriwa jinsi ya kujiepusha na kisukari na shinikizo la damu.
Niseme ni mtoto alikuwa anakojoa na umri wake unaendelea kukua. Ameacha kukojoa kwa kitanda, halafu mama ama mlezi wake anagundua huyu mtoto ameanza kukojoa kwa kitanda tena ama kujikojolea.
In the past, people used to work in their farms, all right? And that alone used to exercise their bodies. Now people are in offices.
Miongoni mwa waliojitokeza leo ni bwana huyu Ibrahim Kanywera aliye na miaka 89. Kanywera leo amepatikana na tatizo la shinikizo la damu. Hapa anapata dawa bila kutozwa malipo yoyote.
Nimeambiwa iko na high blood pressure na nikapatiwa dawa, nikatibiwa na nikaahidiwa ya kwamba nitapata nafuu.
Kando na lishe isiyofaa na kutofanya mazoezi,
We are seeing that nowadays stress has become almost central in almost everything.
jaribu uishi unavyoshauriwa na madaktari.
Diabetes and hypertension are lifestyle diseases. If people look at diet, they look at they increase their activity and also they reduce their stress levels.
Usingoje kuugua, lakini chunguzwa mara kwa mara iwapo viwango vyako vya sukari viko sawa pamoja na iwapo afya yako iko sawa kijumla. Naam, mtazamaji, visa vya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu vinaonekana kuongezeka sio hapa tu katika eneo la kati bali katika Kenya nzima. Na swala kuu ambalo tunaomba tujiulize ni je, ni nini haswa tunachokitia mdomoni na je, tunayafanya mazoezi? Tafakari hayo. Carol Nderi, KTN leo katika hospitali ya Outspan, kaunti ya Nyeri.